Like that. They are sipping their own wine. Maybe from the bedroom or whichever, because of one camera most often, ujue ako wapi. Sawa sawa. They are sipping their own wine. Unaambiwa, hey, Collo, enda uruka juu, toa hiyo mlango. Vunja hiyo dirisha, ruka juu, ng'oa mabati. Ruka, my friend. My friend. You go to an extent of looting. Huh? It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter. The only way forward out of a problem is an effective approach to a problem. Okay? Yeah. If you want to get rid of a problem, you don't create another problem. Okay. Now, let me ask a very stupid question. A very stupid one. A very stupid one. Did the victims get justice after all that shenanigans? A very stupid question. Did the both victims get justice? Huh? I'm asking you. After hiyo panganga yote, did the victims get justice? No. Then the question comes, what is the way forward? What is the way forward? What is the way forward? This is the way forward, and I told you, and I'm still giving you advice, because the court is made up of rogue people, people who has no basic understanding of the law, or probably the approach to very contentious issues. This is it. If these victims had OB's number, kama mtu ako na OB number, walisema wako wangapi, 5 or whatever number, the victims. It is very simple. They ought to have collected the OB numbers, go to the relevant police stations where these OB numbers were written. Number one, you must start with the police station. Pahali hii kesi iliandikwa Kayole Police Station, go to that police station, inquire about this OB and this case, the whereabouts of this case, whether or not it was a matter of court or no, and how perhaps it was solved within the police station. One, if it fails, now, after all these police stations of these victims, I hope they are not from the same area. So definitely, they are different police stations. So, if you do all this scrutiny from these police stations, ukipata kuna kitu inaendelea, it is very simple. Just make one call, get your lawyer, make one call to the vigilance house. Hakuna kitu askari wanaogopa Kenya like the vigilance house. Hapo tu. If you want to deal with the police office in Kenya, don't even go to Direct to the vigilance house. Hapo simu moja tu hivi ikipigwa hivi, watapiga magoti kila mtu. Sawa sawa? Watapiga magoti kila mtu. The vigilance house watapiga magoti kila mtu. So if you have the OBs and you feel like this case is being, huh? Kuna venye moja ako side ingine. Very simple. Get a lawyer, file to the ODPP. ODPP apige vigilance house, done. Hakuna kitu ingine. Done. Sawa sawa, hakuna kitu ingine. So just let these people follow the protocol. Maneno ya kuincite watu, Lady Jacqueline uko wapi? I don't know where you are by the way, because naona TikTok 24/7. You are the only TikToker in Kenya or abroad who spends entirely 24 hours kwa live. Sijui unakuanga wapi. So giving these people instructions to go and destroy a church, or just because one member of the church misbehaved. Okay? Yeah. One member of the church misbehaved is wrong. Sawa sawa. Yeah. So I know most of you have different opinions. Wengine wanasema Collo, that was not a church. Okay, if you are entitled to your opinion, me, I agree with you. I agree with you. Anybody commenting Collo hiyo haikuwa kanisa, I agree with you. It is true. But the approach was wrong. The approach was wrong. What if mtu angepigwa risasi, stray bullet? What if mtu angeumizwa? Okay, they looted the church. Then Mkundu imepona? Story imechange ya Mkundu? Hakuna. So the best way out of a problem is to go systematically. Sawa sawa, yeah. Akina Don the King ni tumbo wanaekanga kwa hiyo guest na wana mute. Ni tumbo wanaeka kwa guest wana mute.
Ni tumbo wanaweka kwa gate na wana mute. But nawaambia, hey, hey, no, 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 no. First of all, if you are creating awareness, you ought to have even conducted a very peaceful one. Okay? A very peaceful one. So, because if it was awareness about the pastor, we all understand that was an awareness against all such behaviors. But the approach. So, approach. Approach. Okay? So, I don't want to talk much about it. Peter Kioi said, and he repeatedly said that still wataenda kuchoma. No problem. No problem. The only thing we know is that justice cannot be seek. You cannot seek justice through injustice. Haijawahi fanyika. That is why kama mtu aliua mtu wenyu, hauendi kuua mtu wao. Unangoja mpaka siku kesi itaisha, hata kama ni miaka 5 6. Hivyo tu. Kama mtu ameua mtu wenyu, hawendi kuua mtu wao. That one hata wewe mwenyewe sasa utaozea ndani. Si inakuanga hivyo? Yeah, unangoja tu mahakama iamue pole pole tu, hata kama ni miaka 5. Sawa sawa? Yeah. But hii maneno ya Kenya ati yo ati anyway. Sawa sawa tu. Okay? So let us hope for the best. And number 2. Wacha niwaelezee tu, I'm sorry to say this. If you guys have been monitoring some of these cases, you will realize one thing, that these cases, most of them are always having hidden agenda. Most of them. In other words, kuna mtu anaenda kufanya hivi through something. Either kuharibia mwingine, or kugain attraction, or to overcome the other party. Sawa sawa. So kabla ujiingize kwa hizi problems, always try to sit down kwanza. Ujue, okay, how did this thing first of all get to the public domain? Na very simple. Hivyo tu. So alafu TikTok kuna kitu ya watu kulipwa. So usiende tu kucomment ile viva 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 nini? Mtu amepata 200,000 yake ametulia, wewe una viva nini? Unaenda kukimbia kwa mchanga. Huh? Wewe una viva nini? What are you viving? Una viva nini comment section? Because definitely you're even asking yourself, how did this thing get to the public domain? No matter what you say, what you have to, me, I'm not against it. That is none of my business. Sawa sawa. Wanaume kolo wanaume zako kazi kwa nyumba, wewe enda kazi. Hivyo tu. And usiishi kama mimi, wewe enda kazi. Si kuna ile mentality ya mtu anaenda kazi ndiye kukazi, wewe enda kazi. Hivyo tu. That is what I tell my followers. And if you're wondering, it is 46, it is 14 minutes to 11 a.m. You see me in my house, right? In my house, not your house. Go to work. Leave me alone. Wewe enda kazi. In fact, enda kazi. Hivyo tu. Usishindane na mwenzako hii maisha. Okay? Yeah. Usishindane na mwenzako hii maisha. This life is very much unbalanced, imbalanced. Okay? Usishindane na mwenzako hii maisha. Kama unaona mwenzako kwa nyumba, wewe kuwa ahead of the person, enda kazi. Hivyo tu. Go to work. Please go to work. Go and work. Because maybe babu zetu walikuwa billionaires. We are still eating the billions. Usipewe pressure hii social media. Go to work. Sawa sawa, go to work. Hakuna mtu atakaa kwa nyumba ati kama bills haijalipwa, familia haijakula, yeye mwenyewe hajakula, hajavaa nguo. Huh? So, unanielewa? Yeah. Na ndio ulishe bibi anaone kama hii yangu si shilingi moja.
Babe, come.
Sawa, ndio ulishe bibi anaone kama hii yangu si shilingi moja.
Sawa sawa. So go to work. Go to work. Sawa. Enda ufanye. Usicompare na mimi. Utalala njaa. Utalala njaa bana. Go to work. Enda ufanye kazi. Hivyo. So yangu wewe acha yangu. Enda kazi. Nimekujibu. I think that one fits you well. Haya. Wale wa unga. Yesterday I launched a complaint. Msaidi kuchaji simu. I launched a complaint. So you pay whatever you want to pay. I launched a complaint yesterday that one of these hosts allegedly ran away with the unga money. And as a Daddy, come here.
Wewe ulinitumia invitation, ilikuwa nina drop clients Kondele kwanza.
Unasema aje Don King?
Ulituma invitation kama nilikuwa nina drop clients Obunga.
Who is that man? Uko Kondele?
Eh, niko Kondele.
Oh, so unasema unaenda kuvunja kanisa gani next?
Hiyo nini inaitwa aje? Kuna ingine iko Kibera. Hata nakuja Nairobi tunakuja kuvunja Kibera.
Do you even know the name of the church that you are sending people?
Eh?
Do you even know the name of the church you are sending people to?
Sisi hatu mimi sijui, bora tumefika huko. But wait, on a serious note, Collo, most of you people are just reasoning as if amko Kenya. A lot of demonstrations in Kenya always end up destruction inakuwa, tumeona stories za post-election violence, tunaona watu wakidemonstrate, oh, sijui kuna mtu aliuawa mahali, watu wana demonstrate against maybe hata demonstration ya Gen Z juzi juzi. No, these things are not new. Something else that you people must know, hii story imekuwa ikifanyika, cases were reported but actions were not taken. It appears that the perpetrator previously had a court case akaenda scot free, unaelewa? So unanisikiza?
Nakusikia vizuri.
Yeah. So Article 1 of the Constitution of Kenya says the sovereign power belongs to the people. The people can either exercise that power directly or indirectly. In case wamejaribu kutafuta justice everywhere na hawajapata. So let us not contradict what happened. You are a parent. If that happens to your parent, trust me, you not even think twice. Unaelewa? People were angered, people were agitated.
Okay, so
Wacha nimalize. People were angered, people were agitated. Unaelewa? The church is supposed to lead us towards a right path. But instead of doing this, because we trust our children to go there, we go there trusting that tubarikiwe, tutakaswe na maneno ya Mungu, tukuwe watu watakatifu. But instead kids are being misled. Unaona? Hiyo ndio kitu ilifanya watu wakakasirika, and any other person anaweza fanya kitu ilifanyika huko. People are not doing it sijui of mboka sijui nini. People are just angered. If you heard the story of Pastor Ben, the first time akikuwa kwa Steve, anaitwa nani ule Steve wa massage, eh? The Kanyaru guy. That thing was so painful. Unaona? So let us not just say, oh, sijui tunataka contradict kitu because someone else did it. No. Me, I support what they did. Kitu singe support ni kuchoma because wanamaliza nikisema kitu singe support ni kuchoma because kuchoma inge affect other people wenye wako innocent.
So okay, thank you.
Probably the fires could have gone to other buildings, transformer inge burst, and after that kunaweza kuwa na casualties. You understand what I'm saying?
Okay, thank you. Now, allow me to ask you one. Do you think after all what we witnessed yesterday, justice was served?
No, and then, no, close that door, Mama, please, just for 5 minutes. Yeah, just Collo, the reasons why these things are done, inaweka the authorities on notice. Unaelewa?
That is one of the ways of shouting so that justice ifanyike. Authorities on notice. Guys, if you don't take actions, we are bound to do more, more, more and more. Ndio maana unapatanga demonstrations, vitu kama hizo zinafanyika so that yeke the government on notice, the authorities on notice, so that if they don't take actions, more, much more, more is bound to happen. And probably we are looking forward, probably the authorities to summon this guy, start investigating him so that we know what went wrong. Why is it that cases are being reported but there's no actions that is being taken? Wewe unajua vizuri ukienda kuripoti kesi kwa polisi na probably kuna evidence umedhulumiwa, but the police are not taking any action. Months and months imepita, nothing is being done. Probably will conclude the perpetrator is maybe working with the police. So kitu ilifanyika inaeka the authorities on notice that, hey, hawa watu wanapiga kelele kwa nini? Hebu acha tutafute huyu mtu, let's question him, let's start investigating him, let all the victims come, victims wote. And me personally, I'm also trying to encourage all victims to come out once the guy ameitwa, waende DCI headquarters, wapeane statement zao so that investigations ifanyike. You see? And you utaona once the authorities wacha nimalize nikisema hivi.
Okay, hold on. Compensation. Don kidogo, Don kidogo. Compensation kabla tufike kwa hiyo story 2000 niko na hizo vitu hapa. Don, hiyo that I wanted him to come later in the evening. I'm wondering why you guys are bringing up the 2000 thing.
So well, story 82,000 already, story 82,000, I'm not even answering anything about that.
Don't go back.
I'd already addressed it in my platform. I came with M-Pesa statements. Any person who went to school,
Watu wanasema ulikula 2000 ya shosho.
that's why I'm telling you, Collo, I came with M-Pesa statements. Any person who went to school and understood what I showed, ataelewa ni nini. Further, I'm not engaging on those things anymore. So mi niko hapa kwa desi kitu, eh? Nilikula wajinyonge basi. So I'm here saying this, eh? Once polisi washasummon mtu, unaelewa, wakaanza kumuinvestigate, I don't think if these things will be happening again. Watu wasema at least the route to justice ishaanza. So unaona kama hata story ya Jeff, unaona, look at how people demonstrated story ya Jeff. Were there no casualties? Unaona? So Kenya yenye tuko nao sahii, tume like injustice inafanyika, like you get hurt but the authorities cannot do anything. The authorities wanakula na perpetrators. Unaona? Wait
Okay, Don, second question.
until ifanyikie mtu mwenye probably is your relative ama beshte yako, mtu mwenye uko close naye, utajua how it pains.
Second question. Maybe I think you've been following this case at a very close range. Allow me to ask you the following. All these victims, wacha niseme kwa Kiswahili because of hii platform yetu. All these big victims walilazimishwa, walijipeleka ama hebu nielezee tu, how did all these victims ended up in the hands ya huyu pastor? Nini ilifanyika?
Hello, how do I even answer that surely? And I was not there. How do I even answer like walienda hapa?
So if you are not there, it means, because remember Don King, I haven't that, hold on, Baba, Baba, tulia.
But Collo, that's Collo, hebu nikuulize, for example, let's say for example, I'm just saying for example, it happens that you've been accused, you've hurt someone. Alafu nikuulize, I'm like asking someone, how did this person get to Collo? Really? Well, nilikuwa huko.
Okay, ndio sasa, and that is why I'm asking you, hamkuwa mnajua chochote na ilhali mumetumana kanisa ikabomolewa na hakuna, sijaona live yoyote mkiwa na enough evidence to substantiate that huyu pastor ndio alilawiti huyu na huyu na huyu na huyu without their consent.
Yes, the evidences are there.
Mbona
New watu just sometimes people like you do, you mtaki kusikiza. The evidences are there. People have gone to police stations, made reports. There's one victim who even went to the hospital, got treated. Unaona? So the evidences are there. This person, let me just wait first.
Aya, another question that
This person has been mentioned by the victims themselves. Unaelewa? And now unajua Collo, let me tell you this. Eh? I think when we involve ourselves in such discussions trying to protect the perpetrator, like we are hurting the victims.
Don King, Don King, my name is Collins Omondi. I have never protected anything. Kitu najaribu kusema, mimi I'm trying to familiarize myself with this issue, okay? So that probably I get to understand What perhaps triggered you and your team to go and destroy a synagogue? Mimi, I created a video this morning and I said categorically.
It is not this discussion. Listen, we are getting it wrong. This discussion is not about me and my team. This discussion is about Kenyans who have been disgusted by this story. This discussion is about Kenyans who are parents wenye watoto wao ni victims, unaelewa?
Okay.
So it has got nothing to do between me.
Sasa ndio nakuambia.
Mjua nyinyi ndio mmefanya imekuwa, nyinyi ndio mmefanya discussion imekuwa a certain team versus this team. Unaelewa? Wewe ni mzazi, unaelewa? You understand? A lot of kids get R duko kwa streets, probably wenye ni street kids. Hata watoto wa shule tushasikia cases. Wewe unasikia sijui mwalimu alienda ka mtoto fulani, unaona? Wewe tuseme sasa hata umesikia, I saw that on TV, I think sijui it was last year ma last year but one. Kuna mbaba alikuwa anataka kwenda kumurder mwalimu shule because it ilikuwa alleged that mwalimu ali mtoto wake. This parent trusted that apeleke mtoto shuleni, watu walimu wamtunze wamfunze, but ameenda kuwa R kwa hiyo shule. The same way most of these parents, unaelewa, sio lazima mtoto akuwe wangu ati ndio nisikie uchungu.
Haya, okay. Swali lingine, that one,
Unaelewa, naweza sikia uchungu kwa mtoto mwingine and that's okay.
the two questions are well explained. So, these incidences took place when? I was trying to tell people before you joined, I think you were here, that what triggered all over a sudden this story? Because we all know how TikTok operates. So, kama hizi vitu, some of them I heard zilifanyika sijui last year, last year but once, sijui when, sijui nini, 10 months ago, 4 months ago, so many things. I don't know. Can you maybe say something about that? I think you were trying to get, I don't want to get straight to the
That I said, the only it's this thing is not about TikTok. It's just because maybe TikTok imeongelelea sana kitu. The only thing that I said, because Lady Jacqueline, through her platform, she has been doing what, like she has been creating awareness ever since Pastor nani alikuja. What's the name of that guy? Pastor Ben. And the only thing I told the victims, and I even told Pastor Ben this, you see what you did, you denied yourself justice. Because when these things happen, you're supposed to report it immediately. Then enda hospital, is it within 24 hours ama before 20, 24 hours? Unaelewa? When you do that, utakuwa unapata justice. And also mention these people to the authorities. So the problem with the Pastor Ben initially hakuwa anataka kumention hii kitu. Ndio watu walikuwa wanapiga story kile. Umejua, if you don't want to mention a perpetrator, utakuwa unamfanya feel more powerful. Unaelewa? Many other victims, probably kuna victims wengine wanakusikiza wanasema, wewe mimi nikikuwa R, nikienda nikitaja huyu mtu unaweza malizwa. Other victims will be afraid. So the kind of awareness we should create, when this thing happens to you, enter police station, report, enter hospitali, unaelewa? And the good thing, kuna kitu sikuwa najua Collo, unajua most of the times we learn daily. Through my platform kuna huyu dem anaitwa Dr. Lia, unaelewa? Dr. Lia even came to my platform and nikamuuliza swali fulani, akasema, "Don, what normally happens in hospitals when a patient akikuja ana allege alikuwa R, kuna samples zinakuwa stored." Unaelewa? Kuna hata kama perpetrator hajapatikana, kuna sample inakuwa stored, so the police will do the investigation. Mtu akinemiwa ataletwa, atashikwa, aletwe hospitali, wachukue DNA yake ikuwe match na ile sample ilikuwa stored ya ule victim, waone kama ina match. Kama ina match, inasema indeed this is a perpetrator. Because me previously nilikuwa ninajua Pastor Ben ana case kubwa, but from yesterday nika believe, oh, so there's still a case there, because maybe this guy went to the hospital and the samples ama DNA was stored. So maybe victim akipatikana atashikwa, apelekwa hospitali, alafu wapime waone, okay, do they match? Yes, they do match. Indeed, this is the perpetrator.
I'm happy, I'm happy, I'm happy now you are speaking sense that akishikwa. Sasa swali yangu ni je, Don the King, mko na victim kama tano in this case, allow me to speak in Swahili. Mko na waathiriwa watano kwa hii kesi. Kila mwathiriwa ako na kile barua kinaitwa OB cha kuonyesha kwamba hii kitu ama alienda kuripoti katika kituo fulani fulani cha askari ama cha polisi. Swali langu ni je, ni nini hasa because umesema si timu yako, ni nini hasa wewe mngefanya ama ni nini hasa hamkufanya na OB sawa sawa, ili kuonyesha kwamba hii maneno mmeyachukulia na mnataka kuchukua hatua?
Sawa sawa, but instead of kubomoa bomoa na kuandamana, mko na OB. OB inamaanisha hii kitu iliripotiwa, na unapata OB hata ni ya 2021, 2018 na kadhalika. Hi mama, what is it that you are not doing that you probably think you ought to have done? Ikikataa ndio mbomoe kanisa.
No, hii swali nishajibu. Listen, the OBs are not ours. People came forward and said this happened to us, and we reported. Nothing was done. Let me repeat this again. We reported, nothing was done. It's not like somebody walked.
But oh, hold on, hold on. Shikilia tu hapo Don.
Listen, let me answer.
We're having a conversation. No, don't finish. We're having a conversation, bro. You reported, and this is new to me today morning, that you reported, or whoever reported on your behalf reported, and nothing was done. Don the King na ile kipiga kifua yenye Peter Kioi anapiganga nayo kifua, ati anajua kila mtu kwa hii nchi. Do you think reporting such a case thing was done? Let us use Peter Kioi for example. Do you think reporting such a case could result to nothing was done?
I cannot discuss Peter Kioi. He doesn't meet the kind of intellectuals I have.
Don the King, you know how this
I don't reason the same with that man, so I cannot engage in any discussion where Peter Kioi's name is being mentioned. That one you'll have to forgive me.
Okay, whoever, okay, let me use you. Let me use you. I never want to talk about you, but let me use you. I know you know that you know somebody who knows somebody in the judiciary or in the government or whichever, or in the police, whatever. Could it be that at Mume report and nothing has been done?
So I think, okay, this is for me. Let me talk. Hii ni sasa ni yangu. For me, you know, when this thing happened, Collo, ilienga watu wengi sana. So it's not just about one person, but kila mtu ako na opinion yake. So this is for me, this is what I could have done. That's why mimi, if you ask me, Don, will you have gone to the streets? Will you have gone to the church, kubomoa church? I will tell you no. You see, people react differently, but the end results will be the same. Naelewa? Tutaenda tupige kelele tubomoe, but mimi nitafuata direction ingine, but the end result still will be same. So this is what I could have done if it was me, Don. Eh? Yeah, the cases that were reported, I will ask myself, why is it that the police have not taken action towards these cases? Sorry, why is it that the police have not taken action towards these cases? Eh? I will gather all these OB, I will gather plus the victims. Unaelewa? Maybe take them to an upper level. Unaona? Then I'll okay, these cases were reported in certain police stations, and these are very serious cases. Eh? Can you follow up and find out why?
Thank you. Okay, my question to you, just hold on, brother.
Can you follow up and find out? Unmute. Muda sasa unaniuliza utaki nyamaze, niko na point na hii point inapotea.
Hapo tu penye umefika hapo. I don't know, it is a discussion. It is a discussion. We are engaging each other, okay?
Koloi lala.
Kindly.
Awacha ni mute.
Hapo penye umefika hapo, that is exactly what I was telling people here. You at least will engage the upper hand in it, perhaps to find out why is it that these cases were reported, but nothing was done. Good. Did you raise such an idea in court? Because all along you were part and member of the guest. Did you perhaps raise such an idea in court to tell them that no, badala ya kuenda kuchoma, kuviva, kufaya, kuviva, kufaya, mbona tusifuatilie hizi kesi tuone ni nini hasa stakabadhi hazijapelekwa kotini, ni nini inazuia?
Collo, this thing is not all about the court making a decision for something to be done. Unaelewa? The court cannot tell people, and then which means you are trying to make this court to be so powerful that anything they say will be done. Unaelewa? The thing that happened on the ground angered people when walikuwa kwa ground. Unaona? Leave alone sijui watu wenye umemention hapa. I can even mention Truth Watchdog. Leave alone, apart from Truth Watchdog, the other hundreds of people were angered walikuwa kwa hivyo. Kwani walitoka kotini. So if you say sijui court ilifanya hivi, it's like you're making, okay, this is a very powerful court, itasema, hey, hata wacha hii country kuja down, it will come down. No. In that court, Everybody akona opinion yake, including the host, including the judge, including other people wenye wako hapo. And that's why I've told you, me as a person, I have a different opinion. This is how things probably, this is how could have done things. Now the end results will be the same. Kama wale wenye walienda wakapiga kelele wakabomoa, they were angered. The police wataona, "Hey, why is it that these people are doing this? What is happening? If we don't take actions, they will wataenda kubomoa ingine." Unaelewa? If we don't take actions now, other churches will be banned. You understand what I'm saying? Just like a school, a child is hurt in a school, but actions zitachukuliwa. Si wazazi wataenda kubomoa shule? Now the authorities will step and say, "Hey, if we don't do this, other parents will follow the same course, wachome mashule." So I will have done things differently. The other hao wengine walifanya differently, but the end results will still be the same. That's what I'm telling you.
Okay, thank you. Thank you up to that point. Okay. Your High Court judge, a judge in a court that you are a panel, said the following, and I quote, that, allow me to read the exact words alisema, so that I be on record. Okay.
Huyu Bianca anasema nishuke, sina points. Sasa si mi nishuke, akuja pande aseme points zake.
No, my friend, don't be here with the emotions.
No, I don't have emotions.
Yeah, ignore it. The same way I'm ignoring them, just ignore them, focus. This is what he said, and I quote, that the utterances and activities from some of the people within the court are not in accordance with the court verdict. Therefore, they are not part of the court. In other words, he was asked on the behaviors of Peter Kioi and Truth Watchdog jumping on the banners, doors, and windows of the church. He said that those were personal decisions and are not aligned with the court activities. When asked about why Lady J was telling people waende wachome kanisa, because I was there and she repeatedly said choma, choma, choma. The judge, the self-proclaimed judge, said that was not part of the court's decision. Now, as a panel in that court, do you agree that some of these statements made by the so-called court panelists were right or wrong?
Let me make this clear. Those statements were not made in a court session. Those statements were not made in a court session. And that's why you heard Raf Muli said the court does not involve itself with such behaviors or maybe such statements. Those are statements that were made by individuals, but it's not part of the court. That's what I'm telling you. Individuals were angered. They had the rights to say that. Just the same way, like people were on the ground walienda wakafanya vitu wenye walifanya. Hello. But if it was in a court session, trust me, you couldn't have had such statements.
So was vandalism as witnessed yesterday right or wrong?
Vandalism, me, I can say it is right, because these are way of people expressing their when I express through maandamano, and I've told you, Article 1 of the Kenyan Constitution says the sovereign power belongs to the people. They can either exercise it direct or indirectly. And nimekupatia example, a lot of maandamanos have happened before. These are the casualties of maandamano. Unaelewa? These are ways sisi wa Kenya tunatumia kujiexpress. Kondele tunarushanga mawe vibaya sana. Unaelewa?
Okay, Don, I know you are a person of sound mind. You are somebody I've interacted with in person, and I know you reason meticulously. Now that these churches or the churches are on target for kuharibiwa, mnajua pastor yuko wapi? Have you heard anything about huyu pastor? Tunaweza mpata wapi? Mnaweza mpata wapi? Because the end game ni pastor apatikane, apelekwe kule mahakamani ama apelekwe kule katika stesheni ya mapolisi ili aweze kujibu mashtaka yaliyemo mbele yake. So, do you have any idea about the whereabouts of this the big fish?
What happened yesterday was a message being sent to the authorities: find the pastor, mpeleke kotini. Na pastor wasipopatikana, pia wananchi wako na right ya kuinvestigate na kujua penye pastor yuko, washike pastor wapeleke korokoroni. So I think that is bound to happen pretty soon if the police don't intervene.
Okay. So do you support kanisa ichomwe?
No, I don't support kanisa, especially for your church ya jana. It might end up affecting people who are innocent, the buildings zenye ziko hapo next, because kanisa iko na stima. Wewe unajua maybe moto inaweza enda kwa transformer cause casualties, watu maybe wanaweza ungua wachomeke nini. No, so maybe kubomoa saa, but sio kuchomwa.
So assuming, I'm sorry to cut you short. Assuming there are no nearby building, do you support kanisa ichomwe?
No, personally, as a believer of faith, I don't support kanisa ichomwe, but inaweza bomolewa.
Thank you. Just hold on. Engineer.
Niaje Collo.
Poa sana.
So bro, this is the issue. I think Don anaweza kuwa ameiongelea. Unajua this pastor, it's not that it's the first time kufukuzwa mahali alikuwa. You know, I'm from Nakuru and kusikia hiyo jina tumeisikia from Nakuru somewhere in Redeemed na alifukuzwa, eh? So from Nakuru I think akafungua some of the branches in Nairobi, somewhere in Kiambu. Then pia akafukuzwa. Hatuko tunajua ni kwani anafukuzwa, unaona? But sasa vile hao vijana walikuja kueleza and unajua kuna mapasta bado huku wanakuanga like hawezi guzika, the likes of Ngash, the likes of Ngash, the likes of huyo wa jana mwenye anapewa 20 million na shamba ya KDF.
That's over.
So huyu jamaa pia ni kama ni msee pia hawezi guzika kwa sababu this guy in the courts walimuuliza, akaleta the evidence, akaleta the OB, akapeana the number ya investigation officer mwenye alikuwa na deal na kesi yake, na there is someone akapigia huyo investigation officer akasema, na huyo mama akasema hii kesi iko tuli receive, but huyu jamaa hata tujaribu namna gani kumpata, like ni jamani kama ako na pesa za kumwaga, unaelewa? Na wewe unajua serikali ya Kenya or the police, unaona bro? So inafikanga mahali hata wewe as a parent, Collo, venye uko uwezi, kuna mahali inaweza fika hata kama mtu ni nani aguze mtoto wako na unaweza fanya chochote, unaweza amua let me do it, hata kama ni mimi nitakufa ama familia yangu mzima, so be it. Acheki bro. So kwa sababu msee hawezi shikwa, amwezi mfanyia chochote. Serikali imemtafuta, haiwezi mtafuta for yenye tunaamini more than 2 years haijai mpata. Ni nini mnaweza fanya? Unajua inafika mahali mpaka you take
What do you mean? What do you mean serikali imemtafuta more than 2 years hajampata na anashiriki kila Jumapili katika hiyo kanisa?
Kumaanisha kama there is a report that ilikuwa imemekiwa mahali with an OB, kumaanisha ukisha make report unapewanga investigations officer, right? Ama kuna yule askari, like hiyo kesi inafaa ifanyiwe hadi ifungwe, hadi iclosiwe. It's either close it from in the courts ama out of the court. Huyu kijana anasema akipigia huyo pastor mwenye alimfanyia ile kitu ashiki simu yake ama anakaa kumblock. Huyu pastor ndio anajulikana mpaka anaenda interview za Inooro za nini, kumaanisha anajulikana. Ukienda kwa mtandao yuko. Naona kama yuko lo sahihi, ukifanya kitu juu hauna uwezo ya kujizuia, hata tu dakika kidogo sana umepatikana. Lakini huyu jamani kama ako na tu pesa twingi tokumwagia maaskari kidogo kidogo, wanazima hiyo kesi. Umeelewa? So yesterday the issue was to go, ilikuwa ni kuambia hawa watu wa hiyo area or the community that nyinyi mko na mtu mwenye ako na hizi shida na hii kesi, hii kesi, hii kesi. Then from within malio kanisa hiko ni maliko kama imejificha, so the irate community yenye ilikuwa pale, wale watu wako pale pia walikuwa wanakaa ni kama wanasikiza hizo story, na pia wanasema there are some incidents zimefanyika within that locality, umeona? But sasa hawakuwa wanataka, walikuwa wameshindwa wataanzia wapi, kwa sababu jamaa tunaambiwa is very, hata shamba yenye alikuwa ameanza kujenga ni kugrab, amegrab.
Ilikuwa na kesi, that's why alikuwa amejenga the structure ya mabati, na kwa sababu ya kufanya fanya hivi hivi alikuwa ameanza kumwaga mawe na kuweka kokoto, kumaanisha ni jamaa ako na nguvu zake na watu wenyewe mwenyewe anajua. Naelewa. So the community wakati walianza kuona so wasa wanakuja, wakawaambia the reason why they are there. Obviously kuna wale vijana ukaa kama machokora, si ni kweli? Wale wenye they have nothing to lose, au tu ni kutaka tu kuambiwa fanyeni hivi. Hata tu mtu tu mmoja akisema fanyeni hivi. You know, Lady J was on in court, hakuwa on the ground yeye mwenyewe, ambapo mungesema aliinua sauti na kuambia watu chomeni. Na Collo, venye tunaongea hivi, huwezi sema tunaweza kuwa venye tuko kwa hii live na more than mali niko, hata kama tuko watu kama 10 wakuwa wanasikiza hii live. Hapana. So watu wasanii walikuwa pale walikuwa over 500. Naelewa? Huwezi sema ni Lady J alikuwa na address. The irate crowd or the crowd that was there ndio walianza kuona venye huyu jamani kama pia amewafanyia kwa hiyo kanisa. Tunasikia anaweza ingia kwa hiyo kanisa. Ni kanisa gani bro huingiwa pombe? Hata kama tu hauna, ni kanisa gani unaweza enda na Maguinness?
Yeah.
Ni kanisa gani unaenda na mawine?
Meaning that
Ni kanisa gani unaenda na Jameson?
engineer, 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 meaning that apart from watu, apart from koti, kuna watu kwa ground hata wajui koti iko, but walikuwa wanajua hizi story na walikuwa kwa ground, right?
Yes sir. Yes sir. Correct.
Yes.
Kwanza kuna plot neighbor, the neighborhood plot walikuwa wanasema hey, kwanza walikuwa wamesikiza hii story. Kwanza mwenye hiyo plot alikuwa kwanza anakataa hiyo kanisa ijengwe pale, na huyu jamaa akakuja tu kwa sababu ya uwezo wenye ako naye akaamua kujenga hiyo plot. Unaona? Na Collo, I was on the ground. Na hiyo mimi pia naweza sema kanisa, kama unajua kanisa ni wewe na mimi. We are the church. These other things are just structures. Collo, unaweza amsha nyumba yako kila siku watu wakuwa wanakuja kuimbia hapo wakipiga makofi na waita watu waanze kusema hiyo ni kanisa. But vitu zinafanyika hapo ni vitu mbaya sana zinafanyika. The church is you and I. That's why you cannot ban the congregation. But the church kama nikiweka chini bro, let me tell you, kama hiyo kanisa ingekuwa Mathare, kama hiyo kanisa ingekuwa Kayole, ama hiyo kanisa ingekuwa Kibera, hiyo kanisa ingeenda chini. But we consider some few things. Sisi ni watu at least tuko na akili, si kama askari wanapiga tear gas kwa plot za watu. Tukaona hiyo kanisa ikichomeka, hiyo moshi peke yake ita affect watoto wa hizo plot zingine. Hiyo moto ikishika, kuna nyumba zingine ziko hapo za innocent persons, kuna watu wanaishi in these aluminium apartments, wanaweza kuwa affected. Naelewa? Na bro, huwezi niambia mimi mali natoka ama mali Peter Kioi anatoka hangeweza kubeba hata simiti. Simiti zilikuwa pale zilibebwa na maaskari. Wengine walikuwa wanakuja na Land Rover wakizibeba. Vitu hizi za kama macarpets, watu wa hiyo mtaa walikuwa wanazibeba wakienda nazo, viti. Unaelewa? So huwezi sema the TikTokers, kuna tu vijana tu unaona tu au ni kuvuta glue, wanangoja tu wapitie wapi. TikTokers hao kuenda na kitu yote ya kuvunja kanisa. Sisi ilikuwa ni kanisa ifungwe, but the irate mob that was there wakasema hapana, huyu pastor hata tumesikia watoto wetu hapa wanapotea kabisa. Ati watoto wanaingia kwa hiyo kanisa ni wanaonekana kama saa 6 ya usiku, ukiwauliza wametoka wapi, hakuna. Pombe, chupa za pombe zinapatikana kwa kanisa zimefichwa mahali fulani huko kwa maviti. Namna gani bro? Niambie tu. You know,
Okay, thank you. Maybe if I ask you a question or two.
Okay.
Now, so you support, first of all, I want to get your point. You support kanisa kuchomwa?
That is, nimekuambia bro, kanisa si support kanisa kuchomwa. Kanisa ni wewe na mimi. Na support the structure yenye watu wanajificha ndani. Unaelewa? The structure. Unajua even I think inasemekana, okay, nimelack a better word, but I guess kabla hii nitakuwa nimeipata, but mimi na support. Let me ask you bro, huko kwenu huko kijijini huko Nyalenda ama ni wapi, mkisikia mtu ni mchawi na amekataa kabisa ni mchawi, amemuona, ni nini hufanyika? Si ni nyumba uchomwa? Hiyo nyumba saizi tuseme saizi unaishi Hiyo nyumba venye inajengwa, mtu akiamua kuigeuza aanze kuimbia hapo kama kanisa, si itakuwa pia inaitwa kanisa? Bro, nyinyi mnaona
So let me on the same, and I'm happy Don in here, Don is here, is gonna maybe probably assist you in this.
like
On the same, so does kuchoma nyumba ya mchawi stop mchawi from conducting uchawi zake?
It doesn't, but at least inampatia warning. Juu akichomewa mahali pamoja pawili patatu ataanza kurekebisha, ama hata mara ya mwisho amalizwe. So in short, hata huyu pastor si alifukuzwa Nakuru, akaenda Kiambaa akafukuzwa, ameenda ground ingine amefukuzwa. The other place yenye ataenda baada akifukuzwa, atahave kubadilisha wito wake bro, aseme kama nani, kama alijiita atahave kubadilisha, afanye kitu ingine. Yeah.
Okay.
Lakini Collo, kitu mimi iliniuma ni wewe pia ni kama mimi, unaweza kuwa na mtoto kijana, si ndio? Bro, unakubaliwa ama let me ask, if your dad angeamua kwenda the direction yenye pastor anataka kupeleka wanaume wengine, wangepatikana? Angeamua kuoa mwanaume mwingine ama kukula wanaume wengine, bro, ungekuwa
Okay, let me ask you again a very important question. Hawa walikuwa na kulwa with or without their consent?
Without their consent. Like let me narrate a story of one person, eh? That guy anasema alikuwa anabeba huyu pastor. That is when the pastor was in Nakuru, akimpeleka club. Yeye alikuwa mzee wa nini, wa tuktuk. So there came a time huyu jamani kama akakosa job. Then huyu jamaa, oh, huyu pastor after amefukuzwa Nakuru, but akarudi Nakuru. So unajua unaweza tembea na watu wakose kuona. Akapigia huyu kijana, bado huko unipeleke mahali. Huyu kijana akamwambia mimi hata tuktuk nilipoteza, but niko tu hata sasa sina tuktuk. Akamwambia na sasa uko job? Kijana akamwambia hayuko job. Akamwambia kesho kuja mahali fulani na ukuja na driving license, mimi nitakupatia kazi. So kijana alienda akiwa very desperately looking for a job, eh? Kufika hapo Collo, unajua kama umeshai kuwa na mtu like tuseme sahii tumeinteract in one or two instances, hujaifanyia anything, tukuje ununue pombe kwa gari yako, si tutakunywa, utakunywa. Anasema alikuwa kwa gari yao pastor, wakakunywa kunywa pombe kidogo. Baadaye huyo pastor, eh? Mabeshte zake wakakuja na van. Unaona venye hizi van kama kanisa na I guess. Na sasa unajua juu tuko na wewe, umemute tunaongea. Kama unaongea huko.
Endelea, endelea.
So unajua niwe ndio nataka unisikize. So huyo pastor mabeshte zake wakakuja na van. Nimeweka tu nimesema wewe na mimi sahii tume interact, eh? Tumekuja tumekaa pamoja tunakunywa pe.
No, hold on, hold on. The reason Don ameshuka, Don amesema aelewae na Peter Kioi, so that is probably why ameshuka. Alisema before he doesn't get along with Peter Kioi.
No. Unajua na don't bro, unajua wanaume hamfai kuishi hivyo. Let me just advise you, wanaume hatufai kuishi hivyo, especially TikTok. Hiyo mambo ya kutoelewana bana. Hey bro, si tukae kama watoto tume nini. Anyway, sitaki kuingilia stories, I don't know why.
No, Peter, you don't have to sit down because we categorically, I in person, categorically wanted to hear from Peter Kioi.
Let me sitaki kuingilia. So bro, so
Try to stay
Collo, sasa wewe ama mimi niko desperate looking for a job. Then unajua tu venye msee kutafuta kazi, alafu akuja kupata umekalia gari kama Toyota Surf. Anaona na mimi natafuta gari ya driving. Sitakuamini kabisa nione wewe utanipatia job. Na umeleta pombe tunakunywa, kwanza umenipatia thao, umeniambia hii utaenda nayo. Hapo obviously najua huyu jamaa anaweza nisaidia. Mbona sasa umeangusha Peter?
Just continue, just continue. Nitapandisha Peter Kioi.
Right. So huyu jamaa anasema walikunywa after au best yake umekuja na van, ako kwanza anajua hiyo van ni ya nini. Huyu jamaa akamwambia tushuke kwa hii gari tuingie kwa hii van, nataka kutuma umse mahali na hii. Huyo boy akaingia kwa hiyo gari na huyo bishop kuingia kwa hiyo gari, yeye ali notice gari haina viti nyuma, lakini iko na mattress. Akauliza, na mbona hii inakaa hivi? Akasema hii tunakuja tuna chill hapo. Unajua ni pastor, maybe hiyo ni ndio hideout ya kutaka kunywa. Umeelewa bro? Sa kidogo huyo jamaa anasema wakati waliingia kwa hiyo van walikunywa wakakunywa kidogo, yeye alijipata akiwa sasa ametoka hata kwa kiti alikuwa amekalia, sasa yeye ako kwa mattress. Unaelewa? Kumaanisha jamaa alizima, na kitu ilimwamsha ni uchungu, alikuwa na Anasikia jamaa na akaangalia nyuma, anaona jamaa ako juu yake, akamuuliza ni nini. Huyo jamaa akaanza kumwambia sorry, hata unajua nilikuwa nimelewa hata mimi sijui nini no. Unajua pia mimi, remember these are reported. Hii nimeisikia kutoka kwa huyo jamaa, unaelewa?
Oh, so ni hearsay.
So sio hii bro, fine yenye utaiweka.
No, hearsay is what you hear from another party.
Yes, from what I hear from another party, fine, correct.
Is a hearsay.
So huyu kijana anasema kaamuka uchungu ndio ilimwamsha, kuangalia nyuma anaona huyu jamaa ako juu yake, na juu hakuwa na nguvu ya kufight back, jamaa tu akamaliza na akasema sorry, na akamwambia oh, naenda kesha, so acha nitakuja nikuapologize, na akaweka kijana nje. Sawa, mabeshte huyo kijana tu akakuja kumuuliza, eh, ushampea? Eh? Kijana alikujiangalia hata yeye anasema the masoja kuna soja alikuwa hapo akamwambia, eh, wewe watu wamejiharia. So kijana pia alikuwa amejiachilia na akaenda kureport na akaenda kufanya everything. Anasema the medical reports are there, the dates are there. Si hawezi sema madate zimekuwa compromised kwa sababu that lady who was handling the case, I guess alipigiwa simu na akaconfirm that case there, but huyu jamaa kupatikana ndio hawezi patikana. So mimi kivyangu nilionelea kama mtu anaweza kuwa yuko Kenya amefanya hizo vitu na hawezi patikana, kumaanisha ameshinda serikali.
I'm not getting something and I want to get it very clear. What do you mean hawezi patikana na anashiriki katika kanisa lake kila siku Sunday? What do you mean hawezi patikana?
Hebu nikuulize, kwani bro, kwa nini una behave ni kama ndio wewe ni mara ya kwanza kuja Kenya? Unajua ukiwa hii Kenya ukiwa na pesa unaweza kuwa intangible.
Sema maybe sema aje, okay, there is something I said yesterday and I wanted to get it. I think Don alisikia. Nilisema hivi. The only thing yenye nafanyika kwa hii kesi yenye mwambie watu ni the victims had no money to take forth the cases in this perspective. One, maybe the police officers must have received some hongo kind of while the case was reported to them. So upon calling this pastor, akakuja akalipa kitu kidogo, kesi ikasambaratishwa within the police station basis. Sawa sawa.
Kolo, I think it's not about. I think that's the wrong awareness we are creating. It is not about.
No, wewe, no, I'm telling you what happened because Don, if haujasikiza huyu mtu akiongea, nataka usikize engineer akiongea na usikize kitu nasema.
It is not about the victim.
It is very much true. Pastor, most likely, if all these shenanigans, all these stories are true, kama pastor hakuna the way unaweza niambia ati pastor hapatikani, sijui ako tangible, sijui intangible, sijui invisible. Tunajua kanisa yake ni hii. Why? What do you mean he is invisible? Only because these police officers wenye walikuwa wamepelekewa kesi most likely walipewa kitu kidogo. Okay, most likely, okay, walipewa kitu kidogo because
Definitely, definitely, definitely walipewa.
yes, so that is what happened kusambaratisha kesi ya hawa vijana.
The
Kolo shaijua in Kenya, saizi tukuwa umenikosea ama nimekosea, uende kuandikia statement. Wana insisting sana, do you know the person? Useme yes, I know this guy. Do you have his number? Utapeana namba yake. Mimi nishaikuwa in some cases zenye wewe umekosea ama umekosea mtu, then askari anakupigia simu, unajua hii kesi inaweza kuwa mbaya sana, lakini kuja tuonane.
Yes.
So chances are very high, chances are very high. Ndio juu yenyewe hatuwezi sema tu huyu jamaa kwa sababu ako kanisa, ako everywhere, but hajaishiku.
So I want to tell you, Engineer Don the King, what you the court could have done is this. Badala ya hizi kelele zote, mbona mumunge through, I know you are okay, not you. Platform ya ya mchango. Mbona hangeweka mchango mtafutia a good lawyer to represent all these victims? The lawyer aforward hiyo file kwa ODPP, huyu jamaa aendayo asubuhi na mapema. That is the most sensitive approach to this issue. Mungemchangia apate lawyer, mkichanga 100,000. Okay? The lawyer angeenda achukue file take it to the ODPP. ODPP Vigilance House, Vigilance House Police Station.
So let me tell you what is going to happen, Kolo. Na maybe hiyo kitu ishakuwa addressed. You are just addressing something that has been addressed. Kitu ilifanyika jana, it's not courtesy. Oh, umejua court yes talked about it. Na venye umesikia engineer amesema kuna watu wenye walikuwa kwa ground au pia wako kwa court, but they were angered and then they took actions. Do you know that there are so many lawyers wenye wamekuja kuchukulia kesi courtesy of pro bono ili wasaidie victims. So it is not over. What happened yesterday maanisha that imeisha. Other legal steps bado inaendelea. Those it involves what you are saying. Ona. So it is not over. Aluta continues.
It cannot continue through destruction because I'm not getting somebody. Nataka the way nimekuelezea what to do.
Unaona Kolo,
Those are the most appropriate ways.
Kolo. I started by saying this. This is not the first time tunaona demonstration kama hizi that has led to destructions. Unaelewa? It happens a lot in this country. Unaona? People are angered, and when people protest, these things are bound to happen. Unaona? And this is a way of passing a message to the authorities and the government. If you don't do this, much more can happen.
I know. It is good awareness.
Unaona? So moving forward, let's say, and I even said myself here, me, I handle things differently. So moving forward, even me as a person, I pray I don't see more demolitions. I pray to nione mtu amekamatwa, investigations imeanzwa, victims wameitwa, wamerecord statements, tumeona mtu kotini. And that is what even you as Collins should be doing, using your platform, creating awareness and sensitizing that huyu jamaa ashikwe, apelekwe kotini.
Okay. No, Don King, I created a video.
What we are doing, what
Mimi ni mtu na follow the legal way. Because, okay, let us assume, because it is now coming up as an assumption that you paid goons.
platform to create awareness.
Mlilipa magoons kwenda kudesi. Naona hapa, it is coming out something like that. Mnaweza jitoa aje kwa kitu kama hiyo?
It is good you've said it is an assumption.
What does
So yeah, that's an assumption.
money, money.
It's good you've said it's an assumption. So we treat it as an assumption and then we move forward.
Okay, so it means, sawa sawa, it means that let people sometimes approach things the most wise way. Don, TikTok is a big platform with people who are very much learned. I believe, and you also should believe the same, that you guys could have just changa a small money, mtafute lawyer for all these victims. That pastor, as we speak right now, right now, right now, angekuwa ameshapelekwa kotini. Right now, as I speak on the 3rd of March, angekuwa ameshapelekwa kotini. It's a very simple way. Very simple.
Utamwona kotini, utamwona kotini. That's a guarantee.
Sawa sawa. Very simple way. So, because yesterday you sent very angry Kenyans in the name of chukua mia mia twende. Angry Kenyans pale. Mtu angepigwa risasi, mtoto angeumizwa, kitu ingefanyikia mtu, court ingesema sisi we were creating awareness. Najua venye mngeruka, najua venye mnarukanga, so I know how you guys could have change the story all of a sudden. Sawa sawa. So sometimes before ifike hapo,
Wait, Kolo, Kolo, I beg to leave. Tutaendelea na hii baadaye. There's some things I need to do. Baadaye.
no problem, go and do them.
Ah, okay.
Before ifike hapo, you and your court, make sure you go through the most appropriate ways. Sawa sawa, yeah. Number one thing I condemn, if all these things are true, then I condemn the acts na behaviors za mapasta. Sawa sawa. Because, okay, we haven't yet heard anything about hizi story kuwa. Naona TikTokers, akina Don King wanasema ni story za ukweli na wapeleki court, hawafanyi chochote. This is a very sensitive thing. This man should be in court somewhere, resting in the area.
Bro, in Kenya ni kesi gani ni kesi ngapi ushaiona tu mpaka hata wewe mwenyewe unaona hivi na bado unapata mtu apate justice?
My friend, it is because hakuna pesa, hakunanga.
Ni kesi
Bana Kenya, if you have money, ai bana usinidanganye bwana. Kenya kama uko na pesa, aya, ye.
You see?
You don't even need to talk about justice.
Correct.
Because it is the money and the group.
That's why pastor.
Unaona hii umati mlipeleka jana huko. Na pesa kidogo mngechanga lawyer.
Umati hakuna mtu alipeleka bro, hakuna mtu alipeleka umati. Ile ground ilikuwa wakati watu walifika hapo, wale watu wa hiyo area ndio walijitokeza pia. Na mimi sijui kwa nini unapata kanisa ni kubwa na iko na watu kama 10 ndani ama 9.
Okay, we don't care. We don't care. I'm not attacking church at any given point. So I don't care how many people pray there.
Fine.
That is none of my business.
Kolo, kitu tunaongelea hii ya huyu pastor, hii hata hiyo the church, the congregants, sawa, ni wewe na mimi. That structure, huyo pastor alikuwa anajificha kwa hiyo kitu. Umeelewa? Sasa hiyo kitu alikuwa anajificha naye, alikuwa anajificha ndani yake, ndio ilikuwa kwanza iondolewe, itolewe hapo.
Unajua kitu yenye mnanistua nayo, kitu yenye mnaniudhi nayo, wacha niseme nitoke guys. The only thing this court is annoying me with, Ni kelele mingi kwa live mkisema mko na 20 victims. What are you still waiting for? Hakuna kitu mnafanya kazi hata viva choma fire fire. You are wasting time. If you know this thing is true, kama hamharibii mtu jina, simpeleke kwa court. You have more than 20 victims. You have more than 10 victims. What are you waiting for?
Si Kolo, hii story Kolo, si time.
Mnatupima akili. Ah, ni akili mnatupima because sasa surely haya bado mnafungua live ukiongelea this.
Hii story ndio hii story ndio imeanza. Hii story ndio imeanza. Tupatie a few days uone kama hii kesi itakuwa kotini.
Haijaanza leo, nimeanza nilikuwa ushago early on Monday when this thing was Monday.
Ndio mimi nakuomba, nasemaje Kolo, badala ya kuamua kuja kuiongelea, situtulie, give us a few days. Kama haitakuwa kotini, then in 1 or 2 weeks kuja then useme mbona haijaifika hapo. Umeona? Iko tu hivyo bro.
Sawa.
Yeah, but mimi kitu naweza kuassure ni huyu jamaa lazima those guys are going to get justice.
They have to. They have to.
Umesikia ndugu yangu? Wanaenda kupata justice. So unajua sasa hii unajua kila msee ako juu. Iko kama ile maandamano, hiyo time ya maandamano unapata watu wameongea mingi mingi, hamkuwa mnajua ni nini ilikuwa inaendelea, ile ya Gen Z na nini na nini. But wakati watu walikuja kujua kaona kumbe ilikuwa hivi. Bro, tu patieni tu watu time. Unajua si vitu zingine si za kurukia hivi hivi, lakini patieni tu watu time. Hao jamaa watapata justice and that is it. Na Kolo let me
And I also beg you to, if you go to court, perhaps I haven't seen within the court buildings or that platform. Ukienda huko penye unaita court, enda useme vitu zingine, it is wise for court. Umejua, let me tell you. Okay, wacha niwaambie kitu hamtaki kusikia nyinyi. Umejua, the moment court imeanza kujiingiza kwa hizi vitu za kuchoma kanisa, kutuma watu sijui ama kusema tu enda choma. Lady Jacqueline was on record. She is on record saying choma, twende tuchome, twende beba mafuta, beba fuel. She's on record saying that, and you can confirm to me that she's on record saying that. Umejua court, tulia nimalize, tulia nimalize.
Na Collins na pia unajua okay.
Ikianza through these things, they are jeopardizing the best interest people had. Sijui kama mnanielewa. Itakaa ni kama chama cha wahalifu. Nataka uelewane na mimi from a learned person point of view. Sawa sawa. The best way ni ku approach things, you go strategically. Sawa sawa. Strategically. You go strategically. Unafanya aje? Mnasema hakuna kinaniudhi kama mnasema mko na victim and you are doing nothing. Kazi ni kutuma watu enda bomoa, enda bomoa, enda bomoa nini? Chukua pastor weka ndani. I'm very sure hata mnajua pastor anaishi wapi, ni pesa mnataka mnyamazie. These are the things people are not talking about. I know that code. Mimi najua
Kolo pastor hata jana, hata pastor mwenyewe hakuwa anapatikana jana.
bro, najua Lady Jacqueline kukuliko. I know that woman more than you do. I know the only thing they want ni pesa, nyamazie kesi. Done. Sawa sawa. So ile kitu iko hapa ni in as much as watu wanabomoa makanisa, you have the OBs. Go and get a lawyer, mchangie lawyer, a very good lawyer, a recognized, a reputable one, si mtu wa kijiji. Okay?
Brosi hapo tushapita, nimekwambia give us a few days.
Then I'm saying what should be done. Then you forward these files to the ODPP because police stations wamekataa. You forward them to the ODPP, and then from there things will go anywhere. Very simple. But is incitement, mtu anakuincite, mtu anakuincite ako UK. Mtu anakaa chini ana sip wine hivi. Fire!
Bro, hiyo ufanye hivi.
Fire!
Bro, hizi unajua bro, unajua mimi sitaki kuingilia maybe nini beef mko nayo nyinyi na kama Lady Jacqueline na manini.
It doesn't work.
Mimi kitu nataka kwa boy child bro, boy child mimi
Hatunanga. The only thing is me, I the truth. Wacha nihame kwa mkumbi yako. Kidogo tu, kidogo tu. Kuna takataka iko hapa, nataka kumhamisha kwa hii live. Amesema nihame, so wacha nipeleke kwa hiyo live yake. Hapo iko sawa? Crawford, hapo iko sawa? Hapo penye nimekuhamisha iko sawa?
bro.
Yeah, hapo ndio unafaa ukue.
Kolo, mimi nasema hivi, unajua pia venye mimi nimekuja kusoma soma watu kwa hii app. Kuna bado mko na ile, kuna ile bado ka beef fulani nyinyi uko nayo maybe huyu na huyu na huyu na huyu, na sasa tukikuja hapa juu tuko kwa juu tunatetea Pastor, mimi natetea pastor, mimi natetea the boy child. Niko against the pastor kulawiti.
It is the same thing sisi tunatetea boy child, at the same time we are protecting the church.
Ambapo na bro si,
Hivyo. We are not, hakuna mtu ana support pastor, hakuna mtu anataka kudinywa mkundu. Hey, we. Mkundu is what I don't like.
Mimi kwa ufupi bro, mtu yote apendi vagina. Mtu yote apendi vagina. Hatuko. Hiyo nitakwambia kwa sababu nimekwambia
I agree with you. We should create awareness. It is an awareness.
kwa sababu bro, mimi sasa hiyo ni wewe mwanamume mwenzangu, hakuna generation tutaendeleza kwa hii dunia. Na kuna watu bado wako huku unapata wanapiga wanafurahia sana venye wanakulwa nyuma.
Surprisingly, let me surprise you. Let me surprise you. You know, yesterday, I'm sorry, I know this one itauma baadhi yenu. Surprising you, surprisingly, I mean, we all know. Hakuna mtu wajui Lady Jacqueline ni lesbian, hakuna mtu wajui, number one. Hakuna mtu wajui. Number one. Number two, we all know these TikTokers, most of them wanafiri wa nyuma, wanakulana nyuma. We all know. So as the issue was going on, I saw one person really trying to restrain, I mean to refrain from talking. So when this person got to the guest, aliulizwa swali moja. Aliulizwa swali moja. What do you think? Akasema ati pastor aachiliwe. Nikasema no. Kama pastor aachiliwe basi victim ipatwe kwanza, hawa wenye alifira mkundu wapewe victim. Do you know what he said? He is a he.
Kolo, Kolo.
Do you know what he, nyamaza nikwambie. He said ati ya acha ninyamaze, endelea.
Kolo, let me ask a question. Wewe lazima ushaikuwa na mdem, si ndio? Si ndio?
Mhm.
Like acha tuiweke hivi, though ni mchana. Ushakuwa na dem yako tu ule unapenda. Bro, ushailick pussy ama hujailick? Alafu niambie kama haya, ushailick nini nyuma ya dem yako?
It is not impossible.
Ushailick mkuja? Kwa nini uende kwa mafi? Unajua mimi bro, mimi lesbianism, mi hata naoneleanga hata mimi naweza kuwa hata mimi naweza enda club nipate madem ni malele wawili ni wachote wote wawili wakuja wapige ulele wote. Sikiza, sikiza.
Oh, sasa nimekuelewa.
Sikiza bro, sikiza bro.
So unajaribu kusema
Those are the lady, mimi naweza sema bro, mimi kitu yenye inaniuma ni mwanamume kukula mwenzake mahali mafi inatokea.
actually guys, this man is
Mahali mafi inatokea. Hiyo ndio issue yangu.
this man is very clever. So it's actually wewe ni mjanja.
Bro, mahali bro, mahali mafi inaweza tokea.
Hata akili yangu inaona tunasema.
Unajua unaweza chota malele wawili bro, uende wapige ulele wao wakishamaliza.
So umesema ati okay, let me not put my words according to what you are saying.
Yes. Bro, just put it. Mimi niko hapa, put your words. Mimi mali nitaji distance na hiyo statement nakwambia sio hivyo.
But nimekuelewa. Nimekuelewa. Sawa sawa. Okay, number one thing, kila mtu najua watu wanakulana nyuma na kadhalika. Shida ilikuwa pale ni kama alifanya without the consent of this victim. Si ni kweli? Yeah.
True.
Yeah. So that is the truth we have to agree that hatukatai huku TikTok unajua wengi sana wenye wanakulwa nyuma na wanakulana nyuma. Ile issue iko pale ni
Na Kolo, acha nikwambie. Kolo, wewe kama umetembea hii dunia, hata wewe ushai crushia malele, unaona tu ni lele lakini uko tu unasema we hao nao
one, haujuangi ni lele, unajuanga after mmedinyana. So
bro, sikiza kuna. Sikiza, kuna story ya unajua kama umejuana bro. I'll give you, nitakupatia mahali uende pa students. Go, utajua hao ni malele wewe but hebu niambie bro, wewe mimi nimekuuliza, you can lick a woman's pussy but you cannot lick a woman's ass.
hey, hey, tulia. The thing is this. Nimeelewa sasa kitu moja ni according to you it is normal, but the awareness we are creating here is that alifanya wale vijana bila makubaliano, bila consent ya wale.
Bila makubaliano, consent.
Thank you.
That's true. Na mimi hata ufanywe na consent. Mimi bro, mimi hatutaipatana na watu wanaingiza, unaingiza unatoa ndani moharo aje. Ah we.
But at the same time,
Kolo pia, Kolo unajua pia hata sisi ndio wabaya. Kuna watu huku, unajua sisi tuko Kenya bro, tuko Kenya, tuishi venye Kenya inafaa ikue.
umejua mimi I respect. Let me tell you this.
Watu wako US acha waishi mahali inafaa ikue. Kama wanakubaliana na kukulana nyuma, hiyo ni yao. Mimi nikiwa hii Kenya bro, mimi nikiwa Kenya, let me tell you, mimi nikiwa Kenya, Kenya tu venye niko hivi.
Yeah, and me,
Mtu akuwe gay ama hata siku moja mwanaume afikirie kuniuliza kitu yoyote na kulana, bro, hiyo hivyo ndio sasa kifo yake atakuwa anaikaribia.
Okay, this is the thing. This is the thing with me as Collins Omondi, as a person of interest, okay, in this whole thing. This is what I normally say. I respect in capital letters everybody's sexual orientation. I don't care whether unalamba, unalambwa, unadinya ama unadinywa. I respect. Because one, it is the life they are not being forced to. It is the life they choose to live. So to me, if my friend anadinywa na ni mwanaume, if my friend na ni msichana analambwa, that one I always have no issues with, provided they are very conversant with that. You get it? At the end of the day, what makes another person happy might not make you happy. And to finish on the same, when somebody does something, they probably has a reason as to why they are doing the same. So if they have a reason, if they have a reason as to why they are doing the same, then I don't think if that is a big deal. So for me, I respect everybody's sexual orientation. But where I draw the line is where mtu anakuja kukulewesha, and that is why any case imeletwa hapa TikTok ya mtu.
Kolo, na kuna watu siji, Kolo, dakika moja, sijui kuna watu ni kuelewa hawaelewa ama nini. Sasa unapata mtu anakuuliza, "Engineer, pia wewe ni shoga, si ndio?" Mimi ushoga nifanya nini? Wewe tumia akili. Wewe Preston, na kuna kitu kingine hapa sijui inaitwa nani. Tumieni akili. Nimwambie sasa ama ni kuelewa mwelewe, unataka kuongeleshwa na lugha gani wewe Samantha? Ama ni ile Samantha ile ya plastic. Unaniweka aje kwa ushoga hata kama utumie akili?
Wachana, wachana, hawa ni watu wangu nawaelewa, wako njaa, hawajapata unga. I know how they behave when they are hungry.
Haya.
So guys, we are supporting everybody who is against this. Sawa sawa, yeah. Hatutaki mtu kuchukua advantage, hata si boy child peke yake. Ile kesi ilikuja hapa TikTok ya mtu kwenda kulewesha dem na kudinya dem ndio adinye huyo dem. Niliwaambia vizuri sana. That one I was against that. Katia msichana on a normal broad daylight, enda lala naye on a normal broad daylight. Hii maneno ya kwenda kulewesha msichana ya mtu na kumnywesha pombe, kisha na maana unaingia kwa mkundu yake ama kwa sehemu zake za nyeti bila ruhusa ni mbaya.
True, kabisa. Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya, na akikupeleka kwa court, my friend.
So Kolo, let me drop, niko na shughuli mahali, but iko tu hivyo bro. Unajua kitu tu tuweke ni like Kolo, unajua mimi nataka kueleza wanaume tuko hii TikTok. Unajua watu wa beef hushika sana na mademu. Na bro, wewe kama wewe ni adui ya mtu mwingine, usitake pia nikikuja platform yako ati mimi nikuunge wewe mkono kwa sababu wewe ni adui ya mtu mwingine. Elewa?
The same thing you're saying here. Mimi TikTok, they know me for one thing. I don't carry enmity. Wewe kama hutaki Don the King, shauri yako. Mimi nitamuongelesha.
No.
Wewe kama hutaki fulani fulani, yeah, those are none of my business.
Kabisa wewe utamuongelesha. Yeah, so tujue, unajua mimi husema, mimi huona hivi vitu zingine hizi za dunia za kujibizana na nini nini, there are things that you guys can just sort out. So na sisi wote tutakufa, but kitu iko Kolo, kwa saa hii naomba mimi si ati naongelea court on behalf of the court, but please give that court or like Lady Jacqueline's platform time, muone kama the huyu jamaa atapelekwa kotini ama hatapelekwa. Then in 2 weeks time mkuja mseme, "You see what, kitu mlifanya was wrong." Naelewa? But kwa saa hii
You know something. Lady J is my friend. Hata I was up, Lady J is my friend. And on this platform, people think I'm not a friend to so and so because I always tend to correct what seems to be a mistake. Okay? So we are not talking about Lady J. So we are talking about the public domain issue. We are talking about what is already out in the public domain. So that is why we are not talking about Lady J. If it is about Lady J, we let you know. But for this one, it is about everybody's opinion. Wale wanasema hivi, kuna hata wale wana support pastor all of a sudden.
In every
Na Collo, niliona jana mmefungua pia koti ingine. Is it like sasa nyinyi mnataka kama hii imesema kanisa ifungwe ama pastor ni mbaya, nyinyi pia mkuwe na koti yenu ya kusema ah, pastor ako sawa?
I was there to administer the oath of office to the judge. Two, we stated categorically that it was not about competition. It was not about conflicts of interest. Sawa sawa. Hawa watu, they have their own thing. She has her own platform. Mimi, I have no issues. Me, I don't want to have a court thing. Mi nakwanga na watu wangu tuko sawa and life goes on. It is not a competition. Number two, somebody is saying there, Collo, kazi ni kuvaa nguo na kuingia TikTok. Yeah, don't live my life. Please, please, please. Enda kazi. Please. Si uko na ile mentality ya mtu anaenda kazi ni mtu anatoka nje ya nyumba na rudi jioni. Enda kazi. Please, please, please. Don't live like me. You will never live like me, okay? Yeah. Don't do things because somebody else is doing. Let this pressure not succumb, make you succumb. Don't succumb to the pressure. Sawa sawa. Toka enda kazi asubuhi, rudi jioni, iko tu sawa. We are still in the same country. Probably living different living standards. Sawa sawa. Thank you.
So bro, let me drop.
I believe in God. Hold on. Kabla ushuke.
Okay.
Hold on. Believe in God. You had something to say.
Collo, mambo,
Poa.
mi kuna tu story yenye nataka kushare, watu wanisaidie na advice. Penye niko sahii siko sawa.
Fungua kamera ndio tujue nani anaongea ama nini naongea.
Ndio huyu mimi.
Ongea.
Nataka kuongea kuhusu life yangu, kuhusu marriage, vitu zenye napitia.